Mathayo 11:25 mpaka 27. Alafu utaandika tena Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26. Alafu utaandika Luka 4, Luka 4:6-7, Luka 4:6-7. Alafu utamaliza na hiyo Mathayo 11 ambayo itakuwa ndio kiini chetu cha kusoma siku ya leo. Kichwa chetu, mamlaka yaliyopewa watu watatu. Mamlaka yaliyopewa watu watatu. Luka 4:6-7, Mwanzo 1:26 na Mathayo 11 kuanzia 25 mpaka 27. Hiyo ndio tutatumia. So kitabu ambayo tutatumia main book ni Mathayo 11 from 25 to 27. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Wakati huo Yesu alisema, nakushukuru ee Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Baba yangu, umenikabidhi vitu vyote. Hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote yule ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Tuombe. Nakushukuru e Mwenyezi Mungu, maana wewe hutenda mambo kwa wakati wako. Ninakushukuru maana leo hii umekusanya watu wako mahali hapa ili ukawafundishe, na ndivyo unavyosema siku ya leo. Umeficha wenye hekima na wenye maarifa, ukawafunulia hawa wadogo siri hii, ili wapate kujua kwamba umewapenda. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kila mtu aseme amina. Hallelujah. Very good. Today ikiwa siku yetu ya mwezi wa 10, tumefundishwa kwanza asubuhi jambo la maana sana, na ninasema Mungu ni mwema kila wakati. The Lord does not bring a message in vain. Neither nor does not do guesswork. Ukiona Mungu anaongea, there is something going on. Ukiona Mungu anaongea, there is something going on. Maandiko yanatufundisha, na wale ambao mnajua kusoma Biblia, Mungu haongei tu kila wakati. Mungu si mtu wa kuropoka. Mungu si Mungu wa mtu wa kupikapika story. Biblia inasema kulifika na wakati Mungu akanyamaza kwa miaka 400. Mungu hakuwahi ongelesha mtu yeyote. God kept quiet for 400 years. Na hiyo ndio desturi ya Mungu. Ukisonga nyuma, kabla kutaumbwa chochote, dunia ikiwa imejaa giza, maji yakiwa mingi, Mungu alinyamaza katika ukimya na haijulikani miaka ngapi. Hallelujah. And when God starts speaking, Mungu akianza kuongea, lazima kuna jambo, na Mungu hawezi bahatisha. Mungu hawezi kwenda kuongelea watu ambao hawana hilo tatizo. Mungu anaongeleanga watu ambao wana shida. Ndipo leo amesema, njooni kwangu nyinyi ambayo mna mzigo mizito, nileteeni hivi nikawape yangu mkanibebee, nami nikabebe yenu. Haleluya! Ndio leo tunakuja kuangalia falme tatu ambazo zimepatiwa watu. Watu ambao wamepatiwa falme hizi, mtu wa kwanza ambaye tunaenda kumzungumzia ni mwanadamu. Andika mwanadamu. Mwanzo 1:26.
Haleluya. Mwanadamu ni nani? Which is sometimes what tunashuku tunajua. Who is a human being? Nani mwanadamu? Ni nani? Ni nani? Very good. Wewe na mimi. Na yule huyo mwingine. Haleluya. Mwanadamu ukisoma Mwanzo 26 mwandika anasema na tuumbe mtu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale. Mwanadamu akapatiwa atawale nini? Atawale nini? Vyote wapi? Vyote duniani yote, vyote ambavyo vinapatikana duniani, hata chini ya ardhi, vitambaavyo, vinaoruka, wanyama and everything. Mwanadamu akapatiwa mamlaka. Mtawala mwingine naye ambaye alipatiwa mamlaka ya kutawala, Shetani. Soma Luka 4:6-7. Haleluya. Inasema nini? Inasema hivi: hivi vyote nilivyopewa ninayo mamlaka ya kupeana, maana nilipatiwa. Haleluya. Utasoma. Alafu naenda mtawala mwingine ambaye amepatiwa mamlaka, Yesu Kristo. Mathayo 11:25, na hapo ndipo tulipo. Yesu akasema, Baba nakushukuru maana umenikabidhi vyote. Nataka ushike mahali pale, mamlaka. Mamlaka usipoyatumia vizuri, if you don't handle well, mamlaka yataleta shida. Amen. Na kwa sababu unakaa na mtu aliyepewa mamlaka, lazima uwe na maarifa ya kutreat that person. Usicheze na mamlaka. Na dunia hii ukisoma Biblia, watu wengi wamepewa mamlaka. Na kwa sababu mwanadamu amepatiwa atawale, basi ndani mwake kuna falme. Haleluya. Na lazima upatiwe kwa kutawala. Usipopatiwa utaleta shida. Na kwa sababu na ni nani anayepeana hizi zote? Who gives all these powers? Nani? Nani? Sasa sometimes tunauliza Mungu. Sasa wewe unajua huyu ni shetani, kwa nini unampatia? Halo? Na pia unauliza sometimes unauliza Mungu. Na Mungu kama unajua mwanadamu ndio huyu, mbona unampa? Amen? Hey. Unapoelewa mamlaka vile inatakana ipelekwe, ndugu yangu, hutahangaika katika dunia hii. So mamlaka ndiyo ya kuja kwako ndio tawale. You have to fight for it. Watu wengi wamekaa na wanataka kutawala na ndani mwao kuna utawala. Na ndio umesikia nira yangu ni nyepesi. Unajua Yesu alitumia misemo mingi sana. And sometimes you may think God, the Bible contradicts itself. It does not contradict. Maana ukisoma mahali kwingine anasema yeyote anayetaka kunifuata, anybody, na ajikane mwenyewe na achukue mizigo yake anifuate. Sasa unauliza, sasa nimejikana nichukue mizigo yangu nikufuate? Achukue, in fact natumia msalaba. Chukua msalaba unifuate. Alafu ukisoma maandiko mengine anasema mtu yeyote atakayeacha mtoto wake, mama yake, ndugu yake, vyote anifuate, hatapoteza. Hapo ndio unatupa mbao. Sasa Yesu anamaanisha nini? Haleluya. Kwa sababu tuna mamlaka. Mamlaka haya watu hawafanani na kila mtu amepatiwa responsibility. And style of ruling is different. Sio Mnafikiria hivi vitu vinakuja tu by mistake? Kwa sababu mwanadamu ni mtawala, Mungu akaweka kuwe na kitu inaitwa country. Bwana asifiwe sana. Tupate mtu atawale nchi. Kwa sababu mwanadamu ni mtawala, tupate kitu kinaitwa county. Tuweke mtu pale. Kwa sababu hivyo hivyo akapeleka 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 kwa watu, akapakia wachache. Akasema sasa kwa wachache nifanyeje? Wacha tuweke mtu anaitwa mzee wa mtaa. Wakamaliza. Ukapatikana tena kuna msingi mwingine, kuna watu sampuli nyingine hawataelewana. Kuna hawa na hawa wanao wanakaa kiroho na wanatawala kimwili, tuwasaidie vipi? Wakaleta dini. Katika dini hii, maana kila mtu anataka atawale, kufunguliwa makanisa. Na kwa sababu kila mtu ana fikra tofauti tofauti, Mungu akakata kata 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 kata, hawa wanaenda hivi, akawapandika, nyinyi mtakuwa Waislamu, nyinyi mnaenda hivi, mkawa katika Wakristo. Katika Wakristo akakunja kunja misehemu misehemu, ili leadership ya kila mtu, maana wote ni watawala, waingie ndani. Na Mungu hakuna mahali amekosea. Haleluya. So kinacholeta shida, handling of the powers, ndio inaleta shida kila kona, iwe nyumba, iwe kwa familia, iwe wapi, the handling of the powers, protocol ya mamlaka. Maana mtu akiwa ana mamlaka anatafuta heshima, na maana sisi tuna tabia za Mungu, kila mtu ndani mwake anataka atawale, na hata Mungu pia anataka atawale. Haleluya. So lazima ujue haya mamlaka, unapokaa mahali hapa, nani mwenye kutawala hapa, na unapokaa hapa, nani mwenye kutawala hapa. So Yesu anasema amefungua siri. So kwa nini nimekuja kuwafungulia mambo haya? Siri ambayo iko mahali hapa, hawa watawala watatu, there is a good ruler na kuna bad ruler, lakini wote ni watawala na wote wamepatiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Shetani amepewa mamlaka ya kutawala nchi, na hatawali miti, anatawala mwanadamu. Yesu akapatiwa mamlaka atawale, naye tofauti ni kwamba anatawala chini na juu. Hapa ndio kuna tunapatanga tofauti kati ya Yesu na Shetani. Yesu Kristo ni mfalme wa chini na tena juu. Haleluya. Kuna mtu aliuliza swali. Huwa naulizwa maswali mengi sana. Swali likawa tu simple. Mbona dini hazikubaliani zinatofautiana? Tena swali lingine, mbona Mkristu na ndugu yetu Muislamu hawasikizani? Wengine wakasema ujue Abrahamu sijui nani alikuwa akawa, ikaeleza ikakuwa. Lakini tulipoanza kufunuliwa siri kubwa kubwa kabisa ambao hawa ndugu wawili hawawezi elewana, hata si mambo ya heshima, ni kile wanachokitaka na jinsi wanavyojiita. Bwana asifiwe sana. Maana mamlaka yote yanawekwa ndani ya jina. Jina ndio ubeba kila kitu, na jinsi unavyojiita na jinsi ulivyo. Waisraeli wanapojiita Waisraeli ndivyo walivyo. So ndugu zetu hujiita Islam, wao wako salama. Inamaanisha nini? Wao hawahitaji kubebewa mizigo, wao wanahitaji kubeba mizigo wenyewe. Sijui kama utanishika, sijui kama utaelewa. Si wote wameitwa waende kwa Yesu wampelekee mizigo, no. Ujue kama utaelewa Injili utaelewa vizuri, na kama utachanganyikiwa ndio utachanganyikiwa sana. Ukitaka kujua, rudi Isaya 61, anzia pale ukiteremka, Roho wa Bwana yu juu yangu, amekutuma kufanya nini? Kuwahubiria wanyenyekevu, waliopondeka moyo, waliopoteza matumaini. Na kama hujapoteza matumaini, halo, tunaelewana vizuri? Injili haijakuja kwa kila mtu.
Mambo ya mbinguni. Ndipo Yesu akawa anafundisha watu ujanja fulani. Akasema sasa mnaona mimi ndio najua Baba na Baba ananijua mimi. Ninyi hamjui, na wenye wanamjua ni wale ambao naweza nikawaambia wakamjua. So fanyeni hivi. Wakati mnaomba, ombeni hivi: Baba, ufalme wako uje, na chochote unachotaka kifanyike hapa Baba, kifanyike na mbinguni. Haleluya. Those were a very powerful secret. Kwa sababu Mungu ukitaka umweze, utamfunga tu na neno lake. Kando na neno lake Mungu hayumo. Haleluya. Kwa mfano, Mungu akikwambia we njoo unifanyie kazi, njoo uwe chairman kwa kanisa langu, njoo niimbie kwa kanisa langu, njoo uwe mchungaji kwa kanisa langu, oh nenda, alafu upate matatizo kutokana na hiyo kazi ambayo Mungu amekupa. Ni Mungu ndiye ako responsible, wewe hauko responsible. Piga Yesu makofi. Na hiyo ndio maana ya kusema niletee mizigo nikupepee na upepe hapa. Chochote Mungu anakuambia na upate shida, maana si ati ukitumikia Mungu shida hakuna. Unaweza amua kufanyia kazi na bibi ya kutoroke. Unaweza amua kufanyia Mungu kazi na bwana akukatae. Unaweza amua kufanyia Mungu kazi na watoto wa kudharau. Unaweza kuwa unafanyia Mungu kazi na watu, sasa we kazi yako kesha kesha kesha, unakuja ng'ombe zimeibiwa, kuku ameibiwa, watu wamepitia kwa dirisha, wamebeba TV, sasa hauna matokeo, wewe umeibiwa. Why you are not around? Unashughulika kufanyia Mungu kazi. So God is responsible. Mungu mwenyewe ndiye anadili hiyo vitu. Hiyo si mzigo yako. The problem is wakati tunaona tumetiwa hasara kwa sababu ya kazi ya Mungu, we come back to complain. Na that's humanity. Sio na si ati mbaya, hiyo ndio ubinadamu wetu. Na ndio unaona Yesu. Nini Petro akamuuliza Yesu swali moja. Yesu, tumeacha maana Petro alikuwa mvuvi. Walikuwa wanafua samaki wakiuza, ni mfanyabiashara. Na akaacha kufua samaki akamfuata Yesu. Akaacha ndugu zake, akaacha familia yake, akaacha mambo yake. Ndio unaona kule ukisoma Biblia kule nyuma, Yesu akamwambia hivi, Petro, ulipokuwa kijana ulijifunga mshipi na ukaenda kote kwenye unaenda. Ulitaka Petro alikuwa akimaliza kufua samaki, he could go anywhere. Akaenda maybe akakula, maybe akacheza, maybe akaenda kila mahali akafanya mambo yake yote. Lakini saa hii you are going to preach my gospel. Ukiwa kijana ulikwenda kote, sasa utaenda kutangaza neno. Lichunge kundi langu Petero, wewe lisha wana kondoo wangu wote. Simeon mwana wa Yona. Bwana akamjibu, je, wanipenda? Petero akasema, Bwana nakupenda. Petro alipoulizwa, je, do you really love me? Petro akasema ndio. Sasa go and take care of my shepherd. Petro alikuwa na familia. Petro alikuwa na jamaa na marafiki. Petro alikuwa na mashamba. Petro alikuwa na biashara, lakini akaacha hii yote kwa sababu ya neno la Mungu. Na alipoingia katika neno la Mungu, repercussions zikashuka, kwa sababu katika mazingira hayo hawakutaka neno la Mungu lihubiriwe. Petro akaanza kushikwa akiwekwa jela, kila akisimama anawekwa ndani. Alirudi kwa familia, he will never into the family. So chochote kilichopatikana katika kwa nyumba ya familia ya Petro, it is the responsible of God. Hallelujah. So falme zinaposimama, zinapopishana, lazima ukatambue ni falme gani ambayo unastahili uisaidie iinuke. So nilikuwa namalizia juu ya hii vita.
Kile ambacho ndugu zetu wanakiuliza wanapojiita Waislamu, Islam katika Kiswahili ni dini iliyo salama. Hawa hawahitaji Kristo, hawahitaji Mwokozi, hawahitaji damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ndio naona maandiko yanasema kwa wale wasiojua msalaba kwao ni upuzi. So you cannot force them. Lakini wale watakaofunuliwa siri na wajue jambo hili, Bwana yuko tayari kuwafundisha, maana jambo la msalaba ni jambo la siri. Haleluya, haleluya. Na ndio naona kanisa ina msalaba. Unajua kwa nini kanisa inawekwa msalaba? Unajua kwa nini? Ati ionyeshe wewe ni Mkristo? Hapana. Na kama ni Mkristo, mbona kaburi nalo liwekwe msalaba? Halo? Unajua vitu vingine jiulizeni maswali. Si ati kuangalia tu ati hii kawaida. Kwa nini kanisa lina msalaba na kwa nini hospitali iwe na msalaba? Simply is only one thing. Msalaba ni ishara ya mauti. So wewe ukiingia hapa spiritually you are dead. Yeah. The only person who is alive ni mchungaji, mimi na wachungaji. Hao ndio wako alive. Ndio naona in physical ukikufa mchungaji hawezi kaa kwa gari lako akupeleke nyumbani. Because is the figure of the church. Yeye ndiye anapata the mantle of living. Hawezi kaa kwa gari ambayo imebeba maiti akupeleke, yeye atakufuata nyuma, maana yeye ndiye ako hai. Sasa kanisa mkiingia umekufa. In fact katika sheria itakana mkuje mlale chini na mnyamaze. Halo? Hamtakani mkae kwa viti. You make a very big mistake. Na ustahili hata kuongea chochote. Tukusomee mambo yako, makosa yako, kama ni kubariki tukubariki, kama umeenda kana unasikiza tu umenyamaza. Kazi yako tu kama kuna kitu kuruhusu useme, ni sema tu amen. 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 Tukimaliza tunasema sasa ibada imeisha, kwenda nyumbani. Unaamka haraka bila kuangalia nyuma nyumbani pa. Haleluya. Ndio naona kanisani you cannot ask me a question. Maana umekufa unaongea. Hello? Mwenye amekufa anaongea. You don't question. Unanyamaza. Lakini kwa sababu nira ya Yesu ni nyepesi, kwa sababu nira ya Yesu haina matolito, kwa sababu nira ya Yesu haina complication, anakuhandle in a very humble way, anakupa dignity, the respect, kwa sababu you are a king. Anakutreat vizuri, anakupa kiti, unakaa, anakutengenezea mahali pazuri, analeta watu wanaweka simiti, akupi akuwaka chini, analeta ngangana ngangana, anakupa kitu unakaa. Sasa nakuongelesha kwa upole, ndugu yangu, do not kill. Ndugu yangu, utabarikiwa. Ndugu yangu, nimekuinulia. Anakupobeleza roho, anatuliza moyo wako, anakulea vizuri mpaka tena anakuambia basi ibada imeisha, nenda kwa amani. Na wewe unasema tushukuru Mungu, natoka tu vizuri. Lakini in real sense takana unyamaze, tukimaliza toka kwako. Alo, mamlaka, command. Maana hii ni mamlaka. This is ruling. Hii ni mamlaka, si mchezo. And that's why unaonaga polisi anafundishwa commanding language. And if you cannot command, then you are not ruling. Hallelujah. If you can't command, you are not ruling. Hata kwa nyumba yako, unajua sometimes this is a reality. Na unajua sisi Wakristo ndio tumesaidia. Nataka mshukuru sana. We Christians, we have really helped. Tumefunja funja hizi pembe za viburi mpaka mtu akiingia kwa nyumba ana roho ya uoga kidogo. Lakini takana baba akionekana kwa gate, nyote pa kwa boma, hakuna mtu apita akae, ndio mama aende polepole aseme, mzee, utakula nini? Leta mimi chakula. Sitaki hiyo, ulete ingine.
Is ruling the power. Lakini kwa sababu Kristo ana unyenyekevu, Kristo ana huruma, Kristo ana heshima, maana anajua hata huyu anayekimbizwa mbio ndani mwake ana mamlaka ya kutawala. He treats you with respect. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio naona Kristo anakuja anasema jifundishe kwangu. Lakini kuna mtu mmoja ambaye naye anafurahia hiyo system. Bwana asifiwe sana. Hey, kuna mtu ambaye anafurahia system, ana exercise powers mpaka achukue power yote, shetani. Na hapo ndio kizungumkuti kinatokea. Shetani hana nidhamu. Shetani anataka akiongea unatoka mbio, akikomande. Tena hana uaminifu, mnaagana mtafanya hivi, amekugeuka. Wacha nikupe mfano mmoja. Katika Garden of Eden, kwanza nyoka si shetani, Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu shetani alipoona nyoka ana characteristics, ni mwerevu, anafikiria sana, na tena akaona huyu nyoka ni mkora mkora, so akaona huyu ni rafiki mzuri, we can partner, tunaweza kaa pamoja. Shetani akaingia, maana shetani hana mwili, akaingia ndani ya nyoka. Walipokaa na nyoka wakafanya maagano, wakaelewana. So the thing is, wakasema tunataka uende uongeleshe hawa wanadamu. So kwa sababu kwa hawa watu wawili, Adamu, Hawa na Adamu, mmoja akawa ni roho ngumu na mwingine anaweza akaelewa pia characteristics. So shida ya mwanaume kitambo mweleza kubali, ndugu yangu utaeleza kweli? Halo? Ndio naona hata hapa kanisani wako wanaume wangapi? Ndio waelezee mwanaume mpaka akubali akuje, my friend, ni kazi. Na hapo kuna wanawake wangapi? Si ni wengi? Mwanamke ni mwepesi kwa kusikia. Ndani mwake influence yake iko rate ya juu. So shetani akaona the only thing ni atafute nafasi mwafaka, anaweza pata Hawa aongee na yeye na amueleze vizuri, amuelewe. Na kweli akamuita, akamueleza, akawa anajaribu, kwa sababu ni mkora, ni mwerevu. Sasa akawa anatumia njia ya ukora, na kwa sababu hakuna kitu ajui, akauliza, kwani Mungu alisemaje? Akamwambia, sisi ni hapa tunakula hii, tunakula hii, tunakula hii, lakini hii alisema hatukuli. Unakula. Na akachukua akakula. Shetani alichukua, shetani alikuwa namba 1, akakula. Na anakula tunda gani? Tunda la kujua mazuri na mabaya. Already mtu akiwa mkora na mjanja na mwerevu, already ana akili za kutofautisha hivi vitu viwili. Na ndio unaona mpaka saa hii mtu mwenye, kuna mtu anaitwa mshamba na kuna yule mtu mjiji, yule mtu amekaa amechanuka, hiyo ndio lugha inatumika. Huyu amechanuka na huyu bado ako fala. Lazima hawa watu wawili hawa. Sasa mjanja anafanya nini? Anatanganya mfala na mfala anafuata, na kila mtu ana fala wake na kila mtu ana mkora wake. Halo? Maana ni utawala pia. So shetani akawa utawala wake ni wa kunyanyasa, utawala wake ni wa kutaka kutumia mtu vibaya, utawala wake ukawa ni ubinafsi. Hapo ndipo mamlaka iligawanyika, lakini haya yote ni Mungu alipeana, na karakta ya Mungu ni moja. Mungu ukiamua unataka kufanya jambo fulani, hakupingi. Haleluya. Na pia yeye akitaka ufanye kitu fulani, hakuna vile utaruka. Yeye ako very neutral. Na ndio unaona kila siku anaimba, nitahukumu kwa haki. Na anarudia akisema, na kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake, sio matendo ya watu wengine, matendo yake. God will deal individual, maana sote tuna mamlaka ya kutawala. We are kings. Haleluya. Na unasema tutapeleka hesabu zetu mbele, maana yeye ni mfalme wa wafalme. Is the King of Kings. Yeye ni mfalme wa sisi ambao ni watawala pia. Yeye ndiye anakusimamia. Yeye ndiye anasema wewe unatawala vibaya, wewe unatawala vibaya, na huyu anatawala vizuri. Na pia Kuna siku mchungaji aliwaambia hapa kitu kizuri sana. Ukiwa mzazi na watoto, yes, sheria inasema wapende watoto wote. Haleluya. That's the law. Unajua sheria ni kitu inalazimisha, lakini in reality una choice za kuamua nitapenda huyu. Hello? Eh? Kuna maamuzi na hiyo huwezi ruka. Watoto wote huwezi penda wote, kuna mmoja utampenda. Na bahati mbaya mtoto mwenye huwa anapendwa sometimes 3/4 ya watoto wana tabia mbaya. Amen. Eh? Nenda fanya research kama mimi nakutanganya. Yule katoto kenye baba anapenda, yule katoto kenye mama anapenda, kale katoto ambako kanaonekana ndio kazuri kwa familia, hako ndio kanaleta hasara kwa boma. Kalikula school fees, bado kanapelekwa. Kakija tena, mama, mama, hiyo shule siendi. Mama ndio huyo mbio kwa banga, ti ti ti, ashakopa pesa. Unataka uende wapi? Sasa wewe bado unasomea na Mkholondo, ndugu yako amepelekwa sijui wapi academy, amepelekwa, ametembezwa nchi yote, kitambo amalize form 4, amesoma shule karibu 8. Akaosha sufuria, akapiki, akaendi kuni, akafakii nyumba, na hapo ndio kanakula pesa ya boma. Hello? The choice. No huwezi pinga. Na ndio unaona Mungu pia na hiyo udhaifu. Mungu pia ana hiyo udhaifu. I'm sorry to use that language, but it's true. And that's why aliekelea Israeli. Enda soma vizuri, anasema mimi nikaamua tu nikampenda Israeli, Yakobo. Na nikaamua, Yakobo, Esau, nimekuchukia. Na story ikaisha. Nenda upigane sasa. Nenda urushie Mungu mawe, umwambie mbona unapenda Israeli na wewe unasema tupendane. Sasa mbona? So uulize Mungu maswali. Halo? Hey, na ukiangalia kama kuna watu stubborn ni Waisraeli, very stubborn. Hata mpaka saa hii, let me tell you, ni vile tu hamsomi Biblia na mfanye research. Mpaka saa hii Waisraeli bado wanaongoja Yesu hajazaliwa. Halo? Waisraeli wengi si wa Kristo. Waisraeli wengi hawaamini Kristo alienda msalabani. They are still waiting. Nao ndio ati Mungu amewapenda. Na ukisoma maandiko anasema nami nitakomboa watu wangu Israeli, popote atakuwa nitawaleta. Sasa Mungu analeta watu ambao wanatusumbua. Bwana asifiwe sana. Waisraeli mpaka saa hii ndio wanatishia wenzao. Hawajui kitu inaitwa amani. Lakini still ni kipenzi cha Mungu, amewapenda. Yule Daudi mnasikia. In fact Daudi hakuna mambo mazuri mengi alifanya. Haleluya. Tukiangalia dhambi ya Sauli alifanya na tukuje tuangalie dhambi yenye Daudi alifanya, alafu tufanye ruling ya akili zetu, nani anastahili hata asipewe adabu. Unajua dhambi ya Sauli. Point number 1, Sauli alitumwa aende auwe, na alipofika huko akaona kuna mang'ombe nzuri, akasema hizi tusiweke kando, tutatolea Mungu sadaka. Mungu akaona huku nisikiza, ukasikiza watu, ukafanya akili zako, akamwandika. Alafu mambo yakaenda enda yakaenda enda yakaenda enda, Sauli akafika mahali kwa sababu amekosea Mungu, Mungu akikuacha unakosa network. Akaenda kwa mganga kuulizia, muulizie tu amletee yule Samueli, maana alikuwa amemzoea yeye ndiye alikuwa anamuelekeza, amwambie tu kunaendaje. Mungu akamhesabu makosa. Makosa ngapi? Nyumba ya Sauli iliisha. Haya, tukuje kwa Daudi. Daudi kosa namba 1. Halo? Kwanza alienda akakula mikate takatifu ya hekalu. Mungu hahesabu chochote. Kosa namba 2. Daudi akapanga kwenda kuua Nabali kwa sababu ati amekataa kumsaidia. Kwani mali ya Nabali ya Daudi? Kwani ukiomba mtu kitu akunyime unaenda kumpiga? Daudi anaenda kuua mwenzake ati kwa sababu aliomba akanyimwa. Mungu ahesabu hiyo. Daudi bibi yake kama hangeenda kusimamisha Nabali angewao. Kidogo kidogo, unajua ukiua mtu kwa boma yako utachukua kila kitu.
So hata obvious Daudi angeua Nabal angechukua bibi yake. Lakini vile Nabali alikufa, Daudi straight away kaenda akachukua mali yote na akachukua bibi yake na kaenda na yeye. That's kosa number 2. Kosa number 3. Daudi akaenda akaona msichana mzuri, kumbe ni bibi ya wenyewe, akachukua akajiongezea. Kosa number 4. Wakati Daudi aliua Goliathi alipatiwa zawadi mjana mtoto wa Sauli. Ikafika mahali ujue, kulingana na maandiko yanasema katika ndoa baba ana mamlaka. Ujue katika ndoa baba ana mamlaka ya kusema wewe mtoto wangu toka kwa huyu mtu. Huyu mtu simtaki, rudi nyumbani. Only the father, just like rule. So Sauli alitumia hiyo kipengele akaambia mtoto wake, mimi sitaki ukae na Daudi. Reason number 1, we are not in the same caliber. Tunapishana, haya ni mamlaka. Mimi natawala na yake anataka kunyang'anya matawala yetu. Sasa hatukataki, toka huko. Na akawa na mamlaka, akaozesha mume mwingine huyu msichana. Maandiko yanasema nchi ilipotulia, vita vikaisha, Daudi akawa mfalme. Ana wake hapa amenyang'anya Nabali ako hapa and ABCD, akaitisha, nenda muniletee bibi yangu. Amen. Biblia inasema yule jamaa aliyokuwa anakaa na huyo bibi akawa anafuata, jameni nipe bibi yangu. Maskari wakasema, we tutakung'oa meno, rudi huko. Makosa yakafika ngapi? Hiyo yote Mungu hakuona. Ndio katika Zaburi Daudi akaimba akisema, heri mtu yule ambaye Bwana hata yakumbuka makosa yake wala kuyakumbuka makosa ya ujana wake. Mtu huyu ana heri. Hallelujah. So, oh, not all people are the same. There is favor. Kuna watu wengine wanaangukiwa favor. And that's why Mkristo ana favor. If you are being called a Christian, you have that favor. Vitu ambao unafanyiwa hata ustahili kufanyiwa. Hello? Wewe angalia, unaambiwa umekosa ndio. Zaliwa tu mara ya pili, tuanze upya. Nani mwingine ana hiyo favor? Alafu wewe uone. Umekosa ndio. Jitakase tu. Tubu, sema Mungu nisamehe. Yesu nisamehe. Kristo wewe ndio mwokozi wangu. Alafu tena unaambiwa niletee mizigo nikubebe. In fact unabebewa. Yaani kazi yako tu ni ung'ang'ane ufike kwa Yesu. Tu ndio hiyo. Basi unabebewa. Alafu unabadilishiwa, unapewa mizigo mingine haina uzito, haina karama, ubebe tu ukisoma, yaani unaonyeshwa ni kama unafanya mtihani unaandikiwa. Sasa ni wewe tu upeleke wasaishe. Favor. Amen. Hallelujah. Sio mamlaka haya, mtu ambaye anafurahia kunyanyasa ni shetani, lakini Yesu anang'ang'ana akukomboe kwa haya mamlaka ya kudhulumu. Lakini hawa watu wote wamepewa mamlaka watawale dunia. So wewe umeamua kwenda wapi? Haleluya. Unataka utawaliwe na nani? Ukiwa pia wewe ni mtawala. Bwana asifiwe sana. So mamlaka tuya handle vizuri. Na tunaanzia kwa manyumba zetu. Ukijua mwenzako amepewa mamlaka, mheshimu. Baba heshimu mama, ana mamlaka yake. Na mama heshimu baba, ana mamlaka yake. Na pia jirani ana mamlaka yake. Everybody in this world wana mamlaka. Sijui kama tumeelewana. Kuna mtu anapata kitu pale. So practically summary. Hii dunia mahali tumefikia, tumepata nyakati of fulfilling the prophecy. But we are heading to the end. Na mambo mengi yametendeka. Haleluya. Na sisi wa Kristo tuliambiwa mkianza kuona hili na hili na hili na hili, jueni ya kwamba tunaelekea mwisho. Mambo mengi yatachipuka, na Yesu akatuonya tutakuwa na mayesu wengi. Haleluya. Wachana hii Yesu ya Tongareni ya bandia. Huyo si Yesu. Huyo ni njaa inamsumbua. Amen. Nataka kuwasaidia tu kidogo.
Ukienda kusoma kitu inaitwa theology. Theology ina vipengele 10. Kuna theolojia ya mwanadamu, kuna theolojia ya neno, kuna theolojia ya historia ya dunia tu, kuna historia tu ya mashetani, kuna historia, unaenda kusema theology ya mashetani, ya mapepo. Unasoma the character of a devil, pepo vile linakaa, linafanya kazi, uhusiano uliopo kati ya viumbe vya mwili na viumbe vyenye havina. So hiyo unaita theology, satanic theology, ambao unasoma mapepo vile linakaa. Kuna theology inafundisha tu vile sasa character ya mwanadamu, tabia na mienendo ya mwanadamu. So unaposomea mienendo na character, kuna zile character ambazo ziko fashionized with the God. Ndio unaonanga sasa hapo, ndio sasa ukifika pale hiyo topic, ndio sasa unaingizwa, unaambiwa sasa this character iko fashionized by the universe. In fact, uambiwi God with the universe. Ukiona ukienda theology, wanga kwanza wanaondoa mambo inaitwa Mungu, wanaondoa mambo inaitwa Kristo. So you deal things physical way. Ukishamaliza ndio sasa uletwe in a spiritual way. Sasa ukiambiwa sasa unganisha hii vitu, then apply to the ground. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona when missionaries were coming in Kenya, they came with three things. One, walibeba bunduki. Two, wakabeba Biblia. Three, wakabeba shindano na Panadol. Sijui kama unanielewa. Unashikanisha pale. So bunduki ilikuwa ifanye nini? Is to clear way. You are dealing with a hostile environment. So wakawa kwa mfano simba, na pia kulikuwa na watu waliambiwa in Africa we have hostile clans like Masai, huwezi pita kwao, watawavamia, wana mikuki na so dangerous, so you had to carry a gun. Dawa. Mbu huwezi mpiga bunduki. There was malaria in Africa. So wabebe dawa. In fact, ukiwa na shida, nakumbuka ni mchungaji, lakini ukiwa na shida ujidunge. Three, they were sasa the very, very complex thing. Illiteracy, civilized. Illiteracy lazima angekuja akufundishe. That's why we started with something called arithmetic 3R. Kufundisha mtu kusoma na kuandika. Ndio sasa maandiko yako asome. Also there were need of translation. Sasa ni lazima uwafundishe lugha wajue, ndio akwambie kitabu kwa lugha yao inaitwa nini, ndio waandike chini so that they can understand. So that's how they brought, wakaileta, wakaileta, wakaileta mpaka ikafika saa hii neema iliposhika, we no longer need guns. So sasa environment iko secure, sasa we build walls. Tunaweka tu vitu vyetu vinakaa. Lakini wakati ule ile miaka haungeweka vitu vya vikakaa, maana there's in a hostile environment. Bwana asifiwe sana. So haya mamlaka yanashirikiana. Shetani amewekwa pale ili Mungu aonekane utukufu wake. Maana anasema ni mimi niliyemfanya Farao akawa na roho ngumu ili nijitukuze. So shetani ako pale ili waliopotea wafuatane na yeye. Na Yesu yuko pale kwa wale ambao wanajiona wamelemewa na haya mamlaka wakuje kwake. Haleluya. So sisi tuna favor. Ndugu yetu hawana favor, but haimaanishi ni mashetani, they are not. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu kimoja tutakutana mbele. Dakika ya mwisho lazima wakubali Yesu ndio mfalme. Hizi falme zingine lazima wasivunje. Bwana asifiwe sana. So kila ambacho wanauliza, nilikuwa namalizia pale. Wao hivi ndio maandiko yao yanawafundisha. Wakiwa wazuri na waenende sawasawa na maandiko vile nawaambia, wasikosee mtu. Wao wakipelekwa mbinguni wanataka wapatiwe mabikira sijui 7 ama 12. Nani anajua hiyo? Ehe. Alafu wewe na wewe na wewe ukifanya mambo mazuri na utekeleze sheria vizuri, ukienda mbinguni unataka uoleke kwa Yesu. Two people with different ideas. Wewe Unaona unaimba Yesu ni Bwana, tunaimba tukiruka Yesu, tena chini, ruka juu, inua, inua Yesu, Yesu. Unaimbanga Yesu tangu Januari, Yesu, Yesu, Yesu Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Na hakuna siku utasikia Muislamu aambie Yesu ni Bwana. Ni mpaka nasema pia mimi nakuwa kwa Islamu, maana they rival. Yesu anataka akuchukue, Muislamu anataka kwenda mbinguni akuchukue. Sijui kama unashikanisha na kueleza kwa in a very simple way ndio uone matata inatoka wapi. Sasa iko hivi. Ushawahi wewe jenga nyumba, wanaume ndio wanaelewa. Unaweza jenga nyumba useme hii nyumba wacha nijenge vizuri. Nikikufa bibi yangu atakuwa anaishi hapa na mume mwingine. Ushawahi ona hiyo? In fact mwanaume anajuanga kama atakufa. Anajuanga bibi ndiye atakufa, alete bibi nyingine. Jaribu mwambie bwanako ati utakufa, uone vile utapelekwa mbio. Ama mwambie ukikufa fulani atakuja hapa ndio usikie. Siku hiyo hiyo unahama. Na tena kulingana na yeye itakalo kufa msikutane. Ukimwambia ati hii nyumba utaleta bwana ingine, vita vinaanza pale na hata wewe kusamehe. Wewe ndio mwanamke ukipata mwanaume wako ana bibi, utarukaruka tu ufunje sahani, ufunje TV, usimame kwa ukuta na urudi kwa nyumba. Lakini Bwana hata umupe dunia nzima unatanganya. Hello? So these two people are very different. Sasa hapo ndio shida inatokea. Kile wanachoulizia. Na ndio unaona ukisoma maandiko Yesu anasema ninaenda kuandalia mahali. Yesu alijitoa peke yake akaenda mbinguni. Now it's over 2000 years anatengeneza tu manyumba akipanga watu wake, mahali nilipo nawe muwepo. Na kuna mwingine anafanya kampeni ati mkifika mbinguni mgawane katikati. Wewe unafikiri hiyo itawezekana? Na ndio naona physical ground haisomi vizuri. Hakuna siku mtapatana, mtakimbizana, mtakimbizana, lakini dakika ya mwisho ndio Mungu atasimama aamue who is supposed to be given. Na ndio nimeanza nikisema ya kwamba mamlaka ya ndoa, baba peke yake ndiye anaamua mtoto wake aoleke kwa nani ama asioleke. Imeandikwa Kumbukumbu la Torati. Mama hana mamlaka ya kuambia mtoto wangu usioleke hapa. Baba akisema wewe huwezi chukua mtoto wangu, full stop. Hata kama umezaa watoto 100, baba akuja angalie hii ni maisha mtoto wangu anakaa. Mwanangu, pack everything, chukua watoto. In fact, baba anaruhusiwa kuchukua watoto wote na mtoto wake na ni mali yake. Ni umaskini tu ndio inatufanya unaanza kusema ati hawa, lakini baba anaruhusiwa kukaa na watoto wa msichana wake na ni awafanye wake na hakuna swali. Na weka kijana mwenye walizaa, ukipita hapo unawekwa viboko mingi sana, na kula mahali utapeleka baba. The father is final. Final. Na huwezi muuliza swali, ni mali yake. Tena maandiko yanampa mamlaka aseme anataka ng'ombe ngapi. Na ndio naona ndugu zetu sasa pale ndio unaona, kwa sababu mbingu wanauliza kitu ambacho kinawakula. Ndio naona history ya marriage ya ndugu zetu, wao wanapatia msichana mamlaka abargain chenye kitapewa baba yake. Sio kama mnajua, na maana amsome amfanye research. Haleluya. Neno chunguze, uliza akina Riziki na kina Fatuma, wewe ukioleka between the father and the mother and you, who bargains your dowry? Utasikia ni mtoto ndiye anaamua. Akisema baba apatiwe tu mnasi na sijui na unga pandri moja, period. Lakini Biblia inapatia mamlaka baba, na ndio maana mbinguni mamlaka Mungu ndiye ataamua hawa waende kwa mwanangu. Na nyinyi kama hamtaki kupiga chini magoti mubadilike, basi enda kwa shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa mmeelewa? Nimeeleza in a very simple way. And that's why the fight cannot end. Chenye wanaulizia ni rival. That is very hostile. Na ndio Yesu akasema usipojitahidi ili haki yenu iwapite, People watawatangulia. Alafu wewe unacheza hapa. Hawa jamaa saa 9 usiku washaamka. Allahu Akbar. Saa 4 wanaimba Mungu. Saa 10 anaita. Sijui ni wanaita. They are very very awake, wanang'ang'ana. Wewe unang'ang'ana kiwango gani? Halo? Na unataka kutawala. Unataka utawale na Yesu. Unang'ang'ana kiwango gani? How many times do you kneel down to command the world? Saa hii Kenya ndio hiyo inayumba yumba. Umechukua nafasi gani kushika anga? Ujue among kama Mkristo una mamlaka. Hii dunia inatosha mkononi mwako hivi. Hii dunia vile unaiona hivi, una mamlaka ya kuishika hivi. Una mamlaka ya kuipendua, una mamlaka ya kuinamisha, una mamlaka ya kutawala kila falme. Unafanya nini? Ama pia umeungana na wale watu wanalalamika? Hello? What do you do? The problem ya kwamba unajisahau, unasahau mamlaka yako, unaanza kuwa kuomba. Ndio naona kitabu cha Maombolezo kinamaliza kisema hivi: Bwana, maji yetu tunainunua. Yaani nyumba umejenga, alafu mtu anakulipisha rent. Maji yako umechimba, alafu anakulipisha ukijua nani yako. Yaani kitabu cha Maombolezo 3. Vilivyo vyetu vivi tumenyang'anywa. Alafu wazee hawaheshimiki. Wazee wakiongea unaambia nyamaza. Hamuoni hiyo? Ndio namaliza hivi. This church, naambia hii kanisa, Yesu ni mwamba. However few you are, you have powers to command the world. Hii mchezo inaitwa sijui Gen Z and whatever. Kemea, maana hili si neno litokalo kwa Mungu. Hakuna kitu kinaitwa Gen Z. Maana kinaleta kukanyaga mamlaka ya wazee warudi chini. Na wazee wakirudi chini, generation ndogo ichukue. Na ikichukua wako hivi. They are partners and they are leaderless. So ni watu wanataka dunia ijitawale kibinafsi na kila mtu afanye vile anataka, maana ni generation ambayo haijui kutii sheria, haijui mamlaka. Na ndio uliona wale watoto wa watu wakubwa kama church, mtoto anakujia anasema, "Daddy, si wewe ndio umesimamia hii kesi. Ukifika kotini nenda useme mtu huyu hajakosa." Na baba kwa sababu mtoto amemtishia anakuja kotini, anasema the case valid. Anasukumwa na mtoto wake. Whereby kulingana na oath, this man should work for the country ambaye amekula kiapo. Sasa imebadilika. So if you are not going to stand na mshike anga, mkatae hii ujinga, dunia itatumbukia. Wewe mkaribishe.